Papy Kabamba Tshishimbi ametwaa ile beji ya unahodha kwenye klabu ya soka ya Yanga. Rasmi sasa atakuwa ndiye kapteni ama nahodha wa klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana na follow story kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi, kwa nini ama sababu zipi ambazo zimepelekea yeye kuwa nahodha ama kuteuliwa kuwa nahodha wa klabu ya soka ya Yanga. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini baada ya kusubscribe, basi bonyeza alama ya kengele ili unaweza kupatiwa ujumbe kwa maana ya notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Lakini tuna fursa, unaweza kukuza na kutangaza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa bei nafuu zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na itakuwa ni rahisi zaidi kwa bei nafuu zaidi. Karibu tena ni kufahamishe ripoti na taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia, na hizi taarifa ambazo tunakuletea zimethibitishwa kupitia kwenye vyanzo ambavyo ni vya kuaminika ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Na tuna taarifa kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ameteuliwa kuwa nahodha wa klabu hiyo ama kuwa kapteni wa klabu ya soka ya Yanga, na hii ni baada tu ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kuweza kutia kambi kwenye kikosi hicho. Kiungo Papy Kabamba Tshishimbi ameteuliwa kuwa nahodha mkuu wa klabu ya Yanga kwa ajili ya msimu huu wa mashindano kufuatia nahodha wa zamani wa klabu hiyo Ibrahim Ajibu ambaye kwa sasa amesajiliwa na kikosi cha Simba. Ila wasaidizi ama kapteni msaidizi bado hajatangazwa kwa uteuzi ambao umeweza kufanywa wa Tshishimbi. Jana ni kocha mkuu Mwinyi Zahera ndiye aliyekuja kuamua na ndiye ambaye alikuwa akisubiriwa kuweza kuja kuona namna ni nani ambaye anafaa ama angekuwa nahodha wa kikosi hicho. Awali tulikwambia kuhusiana na Kevin Patrick Yondani. Nafikiri pia hata haya mambo ambayo yanaendelea yameweza kupelekea yeye kuweza kukosa nafasi hiyo ambayo wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Yanga walikuwa tayari wameshabariki kwamba Kevin Patrick Yondani apewe kitambaa cha unahodha. Hata captain msaidizi namzungumzia Juma Abdul pia alishalibariki hilo na akasema kwamba nahodha ambaye anafaa ni Kevin Patrick Yondani. Kwa hiyo na inawezekana haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Yanga kati ya Kevin Patrick Yondani lakini pia Juma Abdul, wote ambao hawajajiunga na kikosi hicho na timu hiyo, pengine imesababisha Kevin Yondani kuweza kukosa nafasi hiyo ambayo ilikuwa inaonekana wazi kumwendea tena kwa mara ya pili baada ya kipindi cha nyuma kuwahi kuwa nahodha kikosi hicho na baadaye kwa kile ambacho kiliwahi kuripotiwa kwamba utovu wa nidhamu ulimfanya yeye kuweza kuvuliwa unahodha na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo sasa rasmi Papy Kabamba Tshishimbi ndiye ambaye atakuwa nahodha wa klabu ya soka ya Yanga kwa kipindi hiki, lakini pia tutakupa taarifa ama tutakuletea wale ambao watakuwa wameteuliwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia Papy Kabamba Tshishimbi kwa maana ya nahodha msaidizi kwenye nafasi hiyo. Kaa karibu tuna sisi kwa sababu ripoti zote hizi tunahakikisha kwamba zinakufikia na kila ambapo sisi tunakuwa tumeweza kuzipata kwa wakati. Ni kuaminishe tu kwamba taarifa hizi zinatokea kwenye vyanzo ni makini kabisa ambavyo tumekuwa tukizipata kupitia kwenye klabu ya soka ya Yanga. Asante na heshima kwa wote ambao umeendelea kutufuatilia na kutuamini kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kisha subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe unapatiwa notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, na itakuwa ni rahisi zaidi wewe kuweza kufahamu taarifa zetu mpya kila ambapo zinakuwa zimeweza kutokea. Tuna fursa pia za kutangaza biashara ama bidhaa zako, ambacho chochote kinahitaji promotion kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com na tutafanya mawasiliano ama tunaweza kuwasiliana kwa urahisi zaidi. Bei ni nafuu, lakini pia ambayo itakufanya wewe uweze kuenjoy na bidhaa pia ama chochote ambacho utapenda kuweza kufanya kazi na sisi, basi kikawafikia watu wengi zaidi. Asante, kutakia wakati mwema.